Baada tu ya long time Oga Obinna kuweza kuhide girlfriend wa kwake, kwa Oga Obinna ambaye pia mara nyingi tu zaidi pale katika social media amekuwa akisema tu ya kwamba yeye hahitaji kudate kabisa ama hataki wife kabisa katika maisha yake, kwa sababu already yuko na watoto wengi, lakini tu amekuwa tu akitafuta mtu ambaye pia anaweza kumzalia mtoto mwingine kijana. Oga Obinna ambaye pia katika show ambayo pia aliweza kufanya na Miss P, Miss P aliweza kuonesha kwamba interest ya kuweza kumtaka Oga Obinna. Kumbuke tu Miss P ni msanii ambaye pia aliwahi kuweza kufanya kazi kwa karibu na Willy Paul kabisa, na kuweza kumwaccuse kwa Willy Paul kwa kuweza tu kuweza kumwingililia kimapenzi, na ndio maana tu iliweza kufanya wakaweza ku break up at that time, na at the end of the day pia wakaweza kurudiana, wakatoa nyimbo nyingine pia wakaweza kusameana, lakini hawakuweza kuendelea kabisa. Lakini Miss P ambaye pia ameweza kuja in a new style kabisa, ameweza ku come out kama solo artist na pia tu kuweza kuanzisha new relationship na Oga Obinna ambao pia sasa hivi tu wameweza kuiweka official pale katika social media baada tu ya mafans wa kwao kuweza kumsukuma Oga Obinna kabisa, kuweza kumwambia kwamba this is the chance aweze kuitake very serious kabisa, baada ya Miss P kuweza kuonyesha interest ya kumtaka Oga Obinna live kwenye show ya kwake, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi waliweza kufikiria labda Oga Obinna angeweza kuescape na kuweza kukataa kabisa, kwa sababu that time on the show aliweza kukataa, lakini katika show nyingine msanii Oga Obinna ama comedian Oga Obinna aliweza kusema tu ya kwamba yeye kama boy child hawezi kuangusha watu kabisa, na ameweza kuonyesha kwamba ameweza kumchukua Miss P baada tu ya kuweza kurecord video fupi na kuweza kuiachia pale katika social media. Miss P ambaye pia ni ex wa Willy Paul, ambaye pia ni msanii wa Willy Paul wa zamani, kuweza kuonyesha wakiwa katika nyumba ya Oga Obinna akimfanyia massage vile, kitu ambacho pia kimeendelea kuzua reaction nyingi sana pale katika social media. Watu wengi tu wakisema tu ya kwamba chemistry ya Oga Obinna pamoja na Miss P ni kitu ambacho pia labda tu kitaweza kuwa vizuri kabisa, kwa sababu kwa muda mrefu zaidi Oga Obinna pale katika mitandao za kijamii amekuwa akitafuta relationship ama girlfriend ambaye pia anaweza kumwamini pamoja na watoto wake, na pia tu aweze kuongeza hesabu ya watoto wake, kwa sababu Oga Obinna already yuko na watoto watano, lakini mostly amekuwa tu akisema tu ya kwamba anataka mtoto kijana, anataka msichana ambaye pia ni mdogo, lakini Miss P akaweza kujitokeza na ambaye pia ni msichana ambaye pia anapendeza vizuri kabisa, kitu ambacho pia kimeweza kumfanya labda Oga Obinna kuweza kuaccept request ya kwake kuweza kumchukua, kwa sababu Miss P ndiye aliweza kuanza kumwinda Oga Obinna wa kwanza katika show, na inaonekana tu Oga Obinna aliweza kuhakikisha tu kwamba imeweza kukua baada tu ya Miss P kuweza kuonyesha interest ya kwamba anamtaka Oga Obinna, ambaye pia ameweza kusema tu ya kwamba sasa hivi wako katika mahusiano ambao pia mafans wa kwao wameweza kutoa reaction zao pale katika social media, wakimwambia tu Oga Obinna this is the right time ya yeye kuweza kuoa na hafai kuweza kumwachilia Miss P kabisa, kitu ambacho pia Oga Obinna ameonekana kuweza kuichukulia very serious kabisa, na ni kitu ambacho pia mashabiki zake watakuwa na ngoja tu kuweza kuona kama ataweza kumintroduce kwa watoto wake ama itakuwa kwaje, kwa sababu tu ameweza kuachia video fupi akiwa katika nyumba Oga Obinna akimfanyia massage, na ni kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wameweza kumtag Willy Paul wakimwambia kwamba ex wa kwake tayari ameweza kuchukuliwa, na ni issue ambayo pia tutakuwa tunangoja tu official announcement kutoka kwa msanii Willy Paul kuhusiana na issue nzima ya ex wake kuweza kuchukuliwa na Oga Obinna, kwa sababu most of the interview Miss P amekuwa akimtaja Willy Paul sana, na pia watu wengi tu zaidi pale katika social media kuweza kumtag Willy Paul katika videos ambazo Miss P anazipost, kwa sababu mara nyingi zaidi anatumia nyimbo za Willy Paul. Katika Udaku 254 na kupatia story ambazo zina trend mitandaoni, una make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu.